Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, tunasema katika surati Sajda hii baada ya aya Sajda ya 15 tumekwenda katika aya 16, kwa sababu wao wenye kusujudu ndio wao watiifu wanamtii Mwenyezi Mungu na wakamsujudia na wakamwogopa na wakafanya khushu na wakanyenyekea na wakafanya ibada sana. Hawa Mwenyezi Mungu anawasifu tena kwa kusema kwamba hata ni maquwamu leil, wasimama usiku kwa ajili ya ibada. Mwenyezi Mungu akasema katika aya 16, tatajafa junubuhum anil madaji', junubuhum, mbavu zao zinagombana na magodoro yao, magodoro yanawataka walale na mbavu zinasema la, hatutaki starehe zako duniani, sisi tunataka starehe za milele katika magodoro yaliokuwa mazuri ya peponi, muttakiina fiha ala al-araik. Kwa hivyo tatajafa junubuhum anil madaji', mbavu zao zinaondoka kwenye vitanda vyao na malalo yao wanapolala, wakifanya nini? Yad'una rabbahum, wakimwomba Mola wao katika ibada, katika sala. Na siku zote muumini aliyekuwa sahihi hasa ni yule ambaye anaiweka sawa sawa baina vitu viwili, moja mwanzo nini? Khaufan, na la pili tamaa. Ad-da'wa lazima iwe baina al-khawf wat-tama. Khawf, usiogopa usitiwe motoni, tamaa kwamba Mwenyezi Mungu anatamaa kwamba mwingi wa rehma atakupokea kwa rehma zake akutie peponi inshallah. Kwa hivyo lazima al-khawf war-rajaa ziende sambamba. Wayad'unana raghaban wa rahaba, mitume katika sura Anbiya, ili nini? Kwa sababu yanakuwa iwe na shauku na pia na hofu, mambo mawili. Ama akasema mtu mimi najijua mtu wa peponi tu, umeagana na Mola wako kwamba akutie peponi, wahi umekushukia useme hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kishaondoka wakubashiria watu kwa amri zilizokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wewe nalo kuambia kama mtu wa peponi, hii inakuwa nau min al-kibr. Kama hakuna, kama inavyosema aya 9 surati Zumar, aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Naam, lazima iwe hali kama hii. Unachukua hadhari kubwa na akhira, sije katiwa motoni, na huko unategemea mategemeo makubwa ya rehema za Mwenyezi Mungu. Na daima unaambiwa hata katika kutoka roho uwe lazima tuhsinu dhanna billah, uwe na dhana njema juu Allah. Mwenyezi Mungu huwa kama vile unavyomfikiria. Kwa Mwenyezi Mungu utasema ataniadhibisha, basi atakuadhibisha. Ukisema Mungu wa rehema atakurehemu. Basi muhimu uwe sadiq, mkweli katika amali zako njema, halafu yalibakia rehema za Mwenyezi Mungu zitafanya kazi inshallah kwa kupeleka peponi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika zaidi ya kuongeza takwa yao na ibada yao na udhalilifu wao na utekelezaji wa maamrisho ya Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mwenye kutoa, basi na wao katika yale tuliwaruzuku wanatoa na wao kutaka nini? Kutaka kujipendekeza zaidi kwa Mola, kutaka kubembeleza ili wapate pepo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na Mwenyezi Mungu anawaambia watu kama hawa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, aya 17. Basi nafsi yoyote haijui yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwafichia, waliofichiwa na Mwenyezi Mungu, ma ukhfiya lahum, waliofichiwa wasiyajue. Kama wao wanaficha ibada zao baina yao na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amewafichia vitu vyao vizuri vya peponi baina ya Mwenyezi Mungu na wao inshallah. Ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, muhimu ujue tu umefichiwa, lakini hayo yatakukiri ainaika, yatakuburudisha macho yako, yatayatuliza macho yako. Kila ukiona alqurrata ayun, tumesema yenye kuburudisha macho au yenye kutuliza, qurra istiqrar, alqurra yani utulivu, yatakayotuliza macho yako au yatakayoburudisha macho yako. Kauli zote mbili zimetumika katika kuelezea qurrat ain. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrat ain, tupe tutunikie katika wake zetu na watoto wetu, yenye kutufurahisha nyoyo zetu, yenye kuburudisha macho yetu, yenye kuturidhisha. Qurrat ain waj'alna lilmuttaqina imama, na tujalie sisi katika mstari wa mbele katika wacha Mungu. Hii dua muhimu sana, na tujizoeshe jamani kuiomba dua hii katika surati Al-Furqan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hata kama utaitia katika listi ya dua zako za kusoma kila baada ya sala, sio mbaya ukaipata mara tano kila siku. Naam, unaomba hablana hablana hablana, tutunikie tutunikie. Mwenyezi Mungu asikupe kweli?
Ndio kama ninavyosema siku zote, aya za mwisho za 11 ukurasa 75 katika hii misafu hii, mwisho wa surat Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Mtu akishamka alfajiri, akishatawadha, kabla hajasali, kama anaweza kutazama nje akatazama mbingu na ardhi hivi, na huko akasoma inna fi khalqi samawati wal ardi, aya hizi na mna dua ndani zake, umuombe kila siku Mwenyezi Mungu alfajiri, kila siku namuomba maskhara, hata kupa hakupi, eh? Ukasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ukasema subhanak, halafu ukasema faqina adhaban nar. Anazofuatia zote dua, innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamah, siku hizi siku ya kiyama, innaka la tukhlifu. La wallahi, katika aya hizi wale waliokuwa wakisema na waliokusudiwa, fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu na wewe kwenda sikujibu mwingi arhamur rahimin. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo jamani, kama tutashughulikia kwa imani safi, kwa ikhlas na kwa kuomba na kunyenyekea, la Mwenyezi Mungu atatupa inshallah. Mwenyezi Mungu atatupa. Kwa hivyo anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, na nafsi yoyote haijui yale waliofichiwa min qurrati ayun, katika mambo yanayofurahisha macho, yanayotuliza moyo, Na hii ni jazaan, jazaa yao, malipo yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda duniani. Mwenyezi Mungu alafu anasema ili kulinganisha watu hawa ambao wanaofanya kheri na hizi aya tunaposoma sisi tukafahamu maana yake. Hizi aya zinakuuliza wewe pia, jamani, wewe uko tayari kuwa katika listi hii au sio? Sio maana yake tunaposoma aya zinatufahamisha sisi, je, uko tayari katika listi hii? Na listi hii kuna watu hawa kutajia wema, wenye kusujudu na wenye kuinuka usiku wakasali na wenye kutoa pesa zao na haya yote haya wanatiwa katika listi ya minal mu'minina. Halafu wanaambiwa na wale wengine mafasik, afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Hivyo kweli aliyekuwa mu'min atakuwa sasa na yule fasik, na fasik hapa kinyume cha mu'min, bila shaka ni stage kubwa ya fasik, naye ni kafir. Na jana tumeelezea nani fasik, eh? Tumeelezea kwa urefu maana fasik. Kwa hivyo hawezi kuwa mu'min anastahili pepo awe sasa na fasik anastahili moto, waliyadhu billah, eh? Kwa hivyo afaman kana mu'mina, yule aliyekuwa mu'min atakuwa sasa na fasik mkafir? La, abadan. Mmoja anakwenda njia yake na mmoja anakwenda njia yake, au sio? Kila mmoja anakwenda na njia yake. Afaman kana mu'minan kaman huwa kaman kana fasika la yastawun. Tena hapo tulisema jana kwamba anahitajwa ni mmoja, na man hapa man kana fasikan yoyote, ikiwa mmoja, ikiwa milioni, ikiwa watu wote duniani, eh? Afaman kana mu'minan kaman kana fasika, pia si mmoja au si wawili, ikiwa mufrad, ikiwa musanna, ikiwa jamaa, popote itakapokuwa. Na dalili mwisho kasema la yastawun, hajasema kukampea kulinganisha baina mu'min moja na fasik moja, kwa sababu hapa ingelimazikia la yastawiyan, au sio? Wawili hapa pia la yastawun. Na hii dalili ya kuonesha aya inayofuatia inasema nini? Wa amma alladhina amanu, walisia mwanzo kuna wawili wanalinganishwa hapa, watu wa motoni na peponi, eh? Wenye kufanya vitu vyema vilivyotajwa huku, kwanza sijida, kusujudu na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuinuka usiku kusali na kuomba dua kwa hofu na shauku, halafu kisha na kutoa sadaka, sio ndo aya zipotaja, sio? Mwenyezi Mungu anasema na hawa mimi nitawalipa jaza nzuri na nitawafichia vitu ambavyo vitastarehesha, zitafurahisha nyoyo zao, zitaburudisha macho yao. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu analinganisha afaman kana, yule aliyekuwa mu'mina, kama atakuwa sasa na yule fasik, la abadan la yastawun. Na hii dalili kwamba kila aliyekuwa mu'min na kila aliyekuwa fasik, na jawabu kwamba sasa hivi inachambuliwa huyu mu'min nani na fasik ni nani, na imeletwa kwa sigha fil jam, kwa wingi, amma alladhina amanu. Tunasoma katika al-asri wal asr, na hapa kwa wakati wote na zaman, ai zaman, katika nyakati zote Mwenyezi Mungu anaapa na umuhimu al-asr, innal insana lafi khusr, hakika binadamu katika hasara. Innal insana, mmoja wengi, mmoja. Tayeb, mbona inakuja baadaye illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini? Kwa hiyo alladhina amanu, alladhi amanu, eh? Kwa hivyo hii inachukua sigha mufrad, jamu, wengi pamoja, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na hapa hivyo hivyo, amma alladhina amanu, hakika wale walioamini wa amilu salihati, wakafanya mema. Hii equation muhimu sana, al-iman plus Al-amalu salih equals to aljanna wa ridha ar-rabb, pepo na radhi za Mwenyezi Mungu, lazima mbili pamoja, al-iman zaid al-amalu salih equals to tusawi aljanna, au sio? Amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa. Sawa eh? Kwa hivyo hapa tunaona kwamba al-iman bila amali salih hakuna pepo, na amali salih bila iman hakuna pepo, au sio? Kwa sababu umefanya kwa malengo mengine, sio kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya ikhlas, sio kwa sababu wewe muwahid. Na wao makafiri wako tele wasimwamini Mwenyezi Mungu wakamwamini Yesu ndo Mungu eh? Hawa makafiri tele wanafanya mambo makubwa makubwa ya misaada mikubwa mikubwa, mamilioni kwa mamilioni ya dola wanatoa katika kujenga mahospitali, katika kuwasaidia wakoma, katika kusaidia sijui watu wa AIDS, watu nini, yote wanafanya, hawafanyi. Na Mwenyezi Mungu analipa hapa hapa duniani, wanalipa hapa kwa sababu hawa hawajafanya kwa ajili ya Allah, hawa wanafanya kwa ajili ya nini? Ikiwa kwa ajili ya Mungu wao labda, lakini kwa Mungu Allah mmoja alwahid ahad, la. Kwa hivyo hawa wanalipwa, wanapata shuhra, umashuhuri maarufu, wanapata mali, wanapata kila kitu, wanapewa umri mrefu nini, ili achukue nini zao hapa hapa duniani, wakienda kule hawana kitu. Kwa hivyo hapa, ama alladhina amanu wa amilu salihati, wale waliofanya mema, walioamini hasa imani hii ndio inampelekea nini? Waman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Adam shirki la yani la ilaha illa Allah, afanye amal salih. Kwa hivyo hapa nasema afaman kana mu'minan kaman kana fasikha, yule alikuwa mu'min sasa na yule alikuwa kafir. Fasik hapa stage yote ya fisq, aliyekuwa kafir asiamini akhira, itampelekea afanye anachotaka, akadhulumu, akaiba, akazini, akafanya nini, kwa sababu ni fasik. Haamini kwamba kuna kufufuliwa, haamini kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa hakuna hiyo atakuwa mwadilifu kweli? La, wallahi, atachukua ataenjoy na life yake. Kwa hivyo fasik ikiwa ni mtu hata katika Waislamu, lakini hapa mu'minan imetaja lazima iwe dhidi yake ni fasik, ni kafir, asikuwa mu'min. Sawa. Kwa hivyo anasema hapa, amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama walioamini wakafanya mema, fa basi hawa lahum, itakuwa vyao, watapata, watatiwa katika nini? Jannatul mawa, bustani za makazi. Na mawa tumesema maana al-mawa ni moja katika bustani iliyotajwa peponi, moja katika pepo ni jannatul mawa, au sio? Na tunasema thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara, mnashindana na aliyoona katika safari yake ya Miraj eh? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, amemwona tena Jibril pale katika sidratil muntaha, kwenye mkunazi unaoishia mambo yote ya dunia. Indaha, pale hapo katika mipaka tena, ukitoka mipaka hiyo, indaha jannatul mawa eh? Jannatul mawa unaingia peponi. Ndio wengine wakachukua dalili kwamba jannatul mawa ni pepo za chini za mwanzo tukuingia. Wengine wakasema la, jannatul mawa ni kubwa eh? Hapa dalili hii hapa kwamba na watu hao waliotajwa wote wa kheri, watu wa mbele hao ambao falahum jannatul mawa. Na mawa ni pahala pa kurejea, ukafika ukapata amani, safety, ukapata utulivu, ukapata kupumzika, pahala pa kuridhisha moyo wako. Hii ndio maana yake mawa eh? Kwa sababu kama leo tuliposoma surati Hud sasa hivi tumesema nini eh? Kawaambia ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin, panda na sisi katika jahazi, sio pamoja na makafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatoa amri, wote wataangamizwa, watafuri, watanii, watazamishwa. Kasema nini? Qala saawi almawa hiyo, saawi ila jabal, makini nitashikilia jabali nipate usalama wangu, ndio maana yake mawa eh. Saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Kaambia leo, qala la asima alyawma min amri llah, hakuna kulindwa leo wala kunini kuvuka na amri ya Mwenyezi Mungu, illa man rahima eh. La asima alyawma min amri llah illa man rahim. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, ili asimuone mwanawe anavyozama, akajalia wimbi kubwa linakuja na kule action inatokezea kuzamishwa, wahala bainahuma almauj, ikawa katikati baina Nuh Na mwanawe alikuwa kwenye jabali, ikaja wimbi kubwa la kumfunika hata asione, wahala bainahum fakana minal mughraqin, wakawa miongoni mwa waliozama. Tayib, tunaendelea hapa, falahu jannatul mawa nuzulan, na nuzulan ni mkaribisho. Hata siku hizi baadhi ya nchi wanatumia neno nuzul badala ya funduk, hoteli wanaita nuzul, na nuzul za huku, hebu tazama mtu anapofikia katika hoteli 5 stars, 5 nujum, 5 stars anakuwa hali gani? Anakuwa na starehe za hali gani unazipata? Starehe nyingi bila shaka. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu nuzula ni pepo, starehe za makaribisho, ikiwa ndio mwenye kukaribisha ni Mwenyezi Mungu, fa kaifa yakun raha, starehe kubwa sana inakuwa huko. Hii nuzulan wanapata makaribisho, ndipo pahala pa kufikia hizo pepo zao, bima kanu yaamalun, kwa yale walikuwa wakiyatenda. Wa amma alladhina fasaqu, sasa wale waliofanya fiski na wakakufuru, wa amma alladhina fasaqu famawahumun nar, marejeo yao yatakuwa wapi? Makazi yao wapi? Nar. Fama.